Hujambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu katika habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu. Habari za saa zinakuja mbashara kwa sasa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Wananchi wa kata ya Itagano jijini Mbeya wameondokana na adha ya kutembea umbali mrefu wa kilomita 18 kufuata huduma za upasuaji kwa wajawazito katika hospitali ya wazazi ya Meta kwa kutumia usafiri waliokuwa unahatarisha maisha yao zaidi, baada ya serikali kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 800 za tozo kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wazazi na vifaa tiba.
Tumefika hapa kutokana na maelekezo tuliyopewa na mheshimiwa mbunge wetu alipopita hapa kwa mara ya mwisho. Alipopita hapa kwa mara ya mwisho, aliambiwa siku ile kwamba mama na mtoto walikuwa kwenye ambulance wanawaishwa kufanyiwa upasuaji mjini na ambulance ikazimika njiani. Akaniambia, mkurugenzi, ninakupatia miezi 3, upasuaji huo unafanyika hapa.
Leo nimefurahi sana, nimempokea yule mtoto pale. Wengine wanatoka hapa Mbeya mjini kwa maana ya Itagano na mitaa yetu, lakini wengine wanatoka kwa jirani. Ila huduma hii imeletwa kwetu na Dr. Samia Suluhu Hassan ili wananchi tusiende mwendo mrefu.
Mtoto wangu wa kwanza ni huyu hapa Good Luck, nilijifungulia mkoani. Sasa hivi nashukuru kutuletea kituo cha afya, tulikuwa tunajifanyia hapa hapa operation, vyote matibabu yote tutakuwa tunapata hapa hapa. Nashukuru sana.
Wataalamu wa mifugo Tanzania wametakiwa kuona umuhimu wa kujifunza kwa wenzao wa nchi zingine waliofanikiwa kutatua matatizo sugu yanayokabili hasa wafugaji na wavuvi nchini kwa lengo la kushindwa kutumia fursa zilizopo kujikwamua kiuchumi.
Wizara na wadau wa mifugo na uvuvi kwa pamoja lazima tutambue kuwa huu ni wakati wa mwafaka wa kufanya mapinduzi makubwa katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo na samaki ili kukidhi mahitaji ya chakula na lishe bora kwa wananchi na masoko yanayotuzunguka. Hivyo uzalishaji wa mifugo na samaki lazima uboreshwe ili kukidhi mahitaji hayo.
Hili jambo bado halijafanyika vizuri. Utaona kwamba kwa upande wa mifugo kwa mfano tuna maafisa ugani 3,800 hivi, lakini tunawahitaji 17,000 nchini, bado hawatoshi, na serikali inaendelea kuwasomesha wengi kupitia vyuo vyetu vya mifugo, vyuo vyetu vya uvuvi. Watu hawa ni watu wa muhimu sana.
Cause nchi hizi tatu hizi za Afrika ama hizi nchi za Afrika, there is so much we share in common in terms of resources, in terms of mikakati yenye tunaweza kufanya tupe kipaumbele hizi ili tufanye kilimo iwe kama biashara.
Na Benki ya Taifa ya Biashara NBC imesisitiza dhamira yake ya kuendelea kutoa elimu kuhusu matumizi ya huduma rasmi za kifedha kwa makundi mbalimbali wakiwemo wanafunzi na wananchi katika maeneo vijijini ili kuchochea ujumuishaji katika upatikanaji wa huduma hiyo.
Tumeanza kabisa kwa level ya juu, tumeanza kufungua matawi. Kwa mfano mwaka huu tumeongeza matawi mengi. Wiki iliyopita tuliweza kufungua tawi Tandahimba. Hii ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuwafikia wananchi wetu popote pale walipo. Lakini tuna mawakala ambao wamesambaa karibia nchi nzima. Yaani ukienda mpaka vijiji vya ndani kabisa utakuta huduma za NBC zinapatikana. Kwa hiyo ni washauri wananchi waachane na njia za kizamani, wakaribie kwenye benki yetu ili waweze kujipatia huduma. Lakini pia kwa wale ambao wana vikundi mbalimbali, wenye vikundi mbalimbali watumie mifumo ya kibenki, kwa kuwa mifumo ya kibenki ndio inayoweka rekodi zote za miamala wanaoifanya, tofauti na wanavyofanya kienyeji.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata fursa kutazama kipindi cha watoto wetu. Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.